Na wanafunzi 772 wa shule ya msingi ya mamlaka iliyopo eneo la Machinjio wilayani Kibaha mkoani Pwani wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo na kulazimu kuchangia huduma hiyo pamoja na walimu wao, jambo linalohatarisha usalama wa afya zao. Taarifa ya Elia Ruzika inasomwa studio.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema kuwa adha hiyo ipo shuleni hapo kwa muda mrefu sasa na kusababisha madhara mbalimbali kiafya, ikiwa ni pamoja na ya kitaaluma, kwani shule nzima ina idadi ya matundu 10 ya vyoo, hivyo mara kwa mara hujikuta kulazimika kupanga foleni kusubiri huduma.
Aje zinawabana sana, wanaenda chooni, wanajisaidia hata pembeni, wengine tunasubiriana, matokeo yake tukienda darasani tunakuta mwalimu ameshafundisha, kwa hiyo tunakosa vipindi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutusaidia, tunasema asante, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemlipa.
Katika shule yetu kuna wanafunzi 772 na pia kuna vyoo 10, wanaume vitano na wasichana vitano. Kwa hiyo tunashindwa hata kujisaidia vizuri, kwa sababu tunaweza tukapata magonjwa mengine ya ziada.
Kwa upande wake, mbunge wa Kibaha Mjini Sylvester Koka akizungumzia swala hilo amesema ili mwanafunzi asome na kuelewa anatakiwa kupata huduma zote muhimu ikiwemo kujisaidia katika vyoo vilivyo bora na salama kwa afya zao. Amesisitiza kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina ya wazazi na walimu ili kujadili namna ya kutatua kero zinazowakabili wanafunzi badala ya kuitegemea serikali pekee. Alitumia fursa hiyo kukabidhi mifuko 20 ya saruji na mabati 10 ili kufanikisha ujenzi wa vyoo shuleni hapo.
Hakuna sababu ya mimi na watoto wangu tunajisaidia kwenye choo kizuri, na watoto wangu wote waliobaki hapa wanafunzi wanaenda kusukumana na walimu choo kimoja. Tujitahidi tufanye kazi pamoja. Wote wanaosoma hapa kwa umri nilionao ni watoto wangu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kubagua.
Matundu yako 10 na wanafunzi wako 772. Kwa hiyo wote hao watoto wakitoka saa 4 kugombea tundu moja hilo inachukua muda, na inachukua hata ule muda badala ya kutumia dakika 20 unakuta nusu saa nzima watoto wakisubiriana.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sezelamula wa Channel 10.